Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.
Oh, uko sawa? Yes, bana, niko na Petit wa Kuache, of course. Mzee baba, inakuaje?
Kama kawaida, fresh kabisa.
Shwari kabisa. Moja kati ya mtu ambaye yuko karibu sana na Wema Sepetu. Kwanza hatua ambayo imepiga Wema Sepetu kwa kusaini dili nono, kwa upande wako ukiwa kama mtu wake wa karibu, hili unalizungumziaje?
Ni jambo nzuri sana kwa sababu hii issue ilikuwepo ni muda mrefu sana, karibia ni miezi 3 au ni 4 nyuma.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wote tulikuwa tunajua, umeona eh? Kwa hiyo kiupande wetu sisi ni jambo zuri sana, mimi nampongeza Wema. Yeah.
Sawa, Petit, wewe ni mtu ambaye Wema Sepetu upo naye karibu na unamuita mama bwana. Ya, mtoto wa Wema Sepetu. Kuna mambo yalitokea hapa katikati na ya kumdhihaki na design fulani kama kumdhalilisha Wema Sepetu hivi. Ukiwa kama mtu wake karibu, kwanza ulilipokeaje na mtu ambaye aliweza kufanya lile tukio unamzungumziaje?
Mimi nilipokea vibaya kwa sababu hata nikiupande wako wewe, yani kama ningekuwa ni mtu wako afu ni kitu yani kama hicho inakuwa sio jambo zuri, umeona? Kwa hiyo hata mimi yani ilikuwa sio kitu kizuri.
Mbona anatukimbia huyu?
Jamani, tunaomba kidogo hapa.
Yani ilikuwa kitu kizuri, umeona?
Okay.
Ya, hii ni personal, sio kwa ajili ya media.
Kwa hiyo na swala msingi yeye kama alijua kwamba amekosea na akaomba ni msamaha, umeona?
Kwa hiyo wana jambo lao la kufanya hapa kwa ajili ya photographer wao. Kwa tunaomba watu wengine tunaweza tukaangalia sehemu nyingine ya kufanya interview.
Kwa hiyo mimi sijui vitu vingine ni vinavyoendelea, lakini ni sio jambo zuri kiukweli.
Kuna bana ziko hapa, kuna bana iko hapa ambayo Wema alikuwa amekaa.
Wewe uliweza kumfuata
Tunaweza mkaitumia hiyo. Lakini hii ni personal, yani hii ni interview kwa ajili ya Superbat.
mtu ambaye alifanya hilo tukio kwa maana ya Aristote na kuzungumza naye?
Ah, sio interview, ni photo shoot kwa ajili ya Superbat.
Mimi mara nyingi tuna mawasiliano mimi na Aristote, kwa hiyo nilimcheki niambia ni kaka, hii imekaa vibaya.
Unajua nishazoea masuala ya waandishi tena. Hii ni interview.
Mbona ni sio jambo zuri?
Hiyo ni wewe na Martin.
Unamsema mtu na namna hii, yani kweli wewe unadhani ni sawa? Ni kweli kumsema mtu sawa?
Okay, tunaomba wale ambao wako tayari kwa ajili ya tukio linalofuata.
Ndio, mna vitu vyenu mnavifanya kwenye mitandao na nini na nini, sawa, tuna appreciate na tunaona na nyinyi ni watu wetu sawa, lakini tusivuke mipaka basi.
Okay.
Hata kama mtu umezoana naye, lakini kuna mipaka ambayo tunaishia, tusizoeane sana yani mpaka
Okay, warembo ambao mmeandaliwa Wema na product.
Okay.
Alafu mtaingia.
yeah. Mimi yani kila siku nasema, umeona?
Tunaomba mumpe baada product.
Na ndio maana mimi mtu pia kiupande wangu mimi, hata kama mtu yani itokee kwamba kazungumza ni kitu ambacho mimi sijakipenda, mimi nitamwambia, siwezi kumficha.
Waandishi wa habari, kuna bana nyingine iko hapo pembeni, mnaweza mkaendelea na interviews, lakini hii ni photo shoot kwa ajili
Umeona? Juma Lokole mwenyewe nishamwambia.
Okay.
ya
Umeona? Kwa sababu ni mara kibao namuona anapenda kuniongelea sana, kuniattack.
Unicorn Hygiene.
Juma Lokole.
Yeah, Juma Lokole.
Ambao ndio wazalishaji wa Supermed Sanitary Pads ambao leo ndio jambo lao hili.
Nilimtumia message nikamwambia, Juma, naomba niheshimu kama ninavyokuheshimu. Usitake tuvunjiane heshima.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo hivyo yani, kwa hiyo kwenye ni maisha ni kila mtu anatakiwa kumheshimu mwenzake na kuwe kuna mipaka.
Umemzungumzia mtu kama Juma Lokole na unazungumza kwamba ni mtu ambaye amekuwa akikuhataki sana kwenye mitandao ya kijamii. Unafikiri ni kwa nini Juma Lokole anafanya hivyo? Aidha anatumwa, kwa sababu tunajua Juma Lokole ni mmoja kati ya mtu ambaye yuko karibu sana na upande wa pili ambako wewe ulizaa na mzazi mwenzio kwa maana Esma Platnumz, mdogo wake na Diamond Platnumz. Petit, unahisi anakifanya Juma kwa matakwa yake ama kuna watu nyuma yake?
Mimi sitaki ni kuongelea ni sana niyo issue.
Ndio.
Imradi nishaongea, nishaiongelea, umeona? Nishasema ni kwa hiyo yeye kama anatumwa, kama anafanya nini, mimi nilishamwambia tu aniheshimu kama yeye ninavyomheshimu.
Okay.
Yeah.
Kuna mahali popote ambapo ulishia kumkosea Juma Lokole labda kwa upande mmoja ama mwingine?
Mimi siwakoseagi watu na sina makosa na mtu yote.
Na hapa kwenye picha jamani, kuna kajoto hapa. Kwa hiyo kama kidogo kuna jambo unahisi kama wewe shughuli shughuli ushamaliza, unasogea sogea kule.
Kwa hiyo mimi sina tatizo naye. Kwa hiyo yeye asitake ni kutengeneza matatizo na mimi.
Lakini nimeambiwa kuna lunch
Yeah.
Sasa hivi unapata nafasi ya kumuona mtoto?
pale saa 6, kuna kiburudisho.
Sijapata. Na hilo swala
Kwa hiyo nimeambiwa kuna lunch.
Umeamua
nimeamua
Kwa hiyo ukiona mwandishi wa habari unaweza ukasurvive mpaka hiyo saa
kuliacha.
yani ni sio ni nimeliacha, siwezi nikaliacha kwa sababu ni damu yangu.
6 baada ya kumaliza shughuli zote. Endelea kusubiria.
Umeona? Kwa hiyo lipo tu linafanywa kazi.
Okay.
Yeah.
Neno moja kwa Wema Sepetu, lakini neno moja kwa wale wote ambao wamekuwa wakimhataki Wema Sepetu na kumzungumzia vibaya kwenye mitandao, ukiachiana na Aristote, watu wengi wamekuwa wakimhataki Wema Sepetu kwenye mambo mbalimbali.
Smile jamani, warembo, tuone meno. Yes.
Kiukweli Wema ana nguvu kubwa sana, na ndio maana umeona hata ile jambo lilipotokea nchi ilisimama kidogo, tukawa tunashughulika na swala moja tu la madamu.
Maphotographer hawabadilishi hata pozi ya kwenye mapicha. Wabaki watatu. Okay, jichagueni watatu.
Umeona?
Exactly.
Kwa hiyo hiyo wanatakiwa wajue kila mtu ana nyota yake na kila mtu ana nguvu yake, yani kwenye
Watatu. Haya, huyu hapo hakuwepo kwenye hii picha hapa. Kwa hiyo kati ya watatu itabidi awe apangwe hapa. Si ndio? Okay, haya.
Okay.
hii dunia.
Wawili au watatu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Yes, bwana, tulikuwa na Petit na amezungumza mengi sana kuhusiana na Wema Sepetu na amezungumza mengi sana kuhusiana na mambo kibao. Yes.
Thank you very much. Nisimame au nikae?
Nikae?
Waandishi wametaka ukae.
Okay, sawa. Thank you very much. Umesahau kusema kwamba mimi pia ni msanii wa kuigiza. I am a very good actress. Award winning to be specific. Alright, ndugu waandishi wa habari, ndugu zangu, naona vipenzi vyangu, Wema Lovers na wengine wote. Kwanza na imani wote mko salama. Kabla sijaanza kuongea, I would like to thank God. Napenda sana kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa siku ya leo, because nina imani kuna wengi wetu ambao wako mahospitalini, Mwenyezi Mungu awaafu, na kuna wengine ambao wameshatangulia mbele za haki, basi Mungu awarehemu. Kabla sijaendelea, nitoe shukrani zangu za dhati sana kwa serikali yangu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kuwawekea mazingira rafiki wawekezaji mbalimbali ili waweze kutupatia sisi ajira zinazotufikia sisi wote. So thank you very much serikali yangu. Lakini kwa kutumia nafasi ya kipekee mno, ninalo la kumwambia rais wangu, mama yangu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba ninakupenda sana na nashukuru kwa yote ambayo unaendelea kufanya. Sisi kama Watanzania tuko nyuma yako, tunakusupport na tunajivunia kuwa na rais kama wewe. So asante sana. Okay, kwanza kabisa nitajibu kuhusu masuala ya pesa za michango. Mimi binafsi sikuwahi kumwomba mtu yoyote anichangie pesa. Nadhani ilikuwa ni just out of love na watu wakaamua tu wafanye hicho walichokuwa wanakifanya, lakini nilishawaambia kwamba siko comfortable na wasitishe, na imani kulikuwa kuna kusitisha. So kiukweli I really don't know what happened after that, na sikutaka kujihusisha kwa sababu sijawahi from the beginning kumomba mtu yoyote anifanye michango or anything. What I did was speak my heart, kwa sababu nilikuwa nimekuwa nikiatakiwa for a very long time. Kwa hiyo nimeona kama vile ikawa inatoka out of hand. So I just had to put a stop to it. So yeah, I did that na bas.
Okay, kwenye swali langu hapa kuna swali la nyongeza.
Ndio.
Vipi sasa kuhusu watu ambao walichanga ambao ni mashabiki zako wao? Yaani wewe hapa mashabiki.
Sijui hata niseme nini cause sijawahi kuhusishwa and I don't know anything.
Na ni kweli kwamba Wema alikuwa hana gari?
Sijawahi yani mimi nitakacho kuambia ni kitu kimoja. What I did was say my heart, speak my truth. Ila sidhani kama kuwa kwangu na gari au kutokuwa kwangu na gari inamwathiri Mtanzania yoyote hapa Tanzania. Sijui unanielewa.
Swali la pili.
So yeah.
Swali la pili.
Hivyo na sijawahi kumwambia mtu yoyote anichangie gari au kwamba sasa hivi sina gari nahitaji gari. Never have I ever. Yes.
Swali la pili. Karibu.
Next.
Mbona kama anachukiwa hivi kila siku?
MC, mbona kama mchongo hivi?
Hamna.
Ama najaribu kuendana na muda, kuna majukumu mengine yatakiwa yaendelee,
Haina time.
Aha.
na madam kasema maswali matatu, kauliza mawili ya ziada.
Tauliza, mimi nauliza swali fupi tu, swali fupi.
Naam, karibu.
Mimi nataka kuuliza baada ya yale kutokea baina yako na Aristote, kuna watu wanaweza kuzungumza labda kuna ugomvi wote baina yako na Aristote mpaka ikapelekea yeye kuzungumza vile.
Ndio.
Baada ya Aristote kuwataka, ulishia kumtafuta na kumwambia chochote kabla ya wewe kwenda kwenye page yako ya Instagram na kuzungumza maneno yale?
Kwanza kabisa nisingependa kumwongelea huyu mtu.
Jamani.
Yaani nisingependa kabisa kumpa airtime.
Kwa nini?
Sana sana nikiwa niko hapa, I just sign my deal alafu niendelee kumwongelea mtu ambaye hana maana, hana faida kwenye maisha yangu. So I'm sorry, I'm not gonna do that.
Swali la nyongeza hapo.
Yes.
Vipi kuhusu
Nataka swali la sorry.
la nyongeza nimesema ambalo linajaliza na kwa swali la
Okay.
Sema swali langu kama limebondezewa hivi.
Swali nahisi naomba swali la mwisho nije hapo.
Yes.
Umeuliza maswali mengi sana.
Swali mengi sana. Yes. Karibu Yasin.
You're getting carried away. Naomba swali la mwisho kaka. Situation iliyotokea haijanibadilisha mimi kuwa mtu yoyote, kwa sababu mimi pia kama mimi nimeanza, hujui nimeanza kuongea na Supermate lini. And like I told you, mimi nimeanza trial ya Supermate 3 months before kusign.
Nakwambia wewe.
Kwa hiyo nimeanza kuongea nao muda mrefu sana. Haikuwa sababu ya hii issue kutokea eti ndio nimeanza kupata deals or anything. What I decided to do with mimi kama Wema is just to live my life privately. Na kitu ambacho nakienjoy na nahisi kilichotokea ni growth. Kwa hiyo you don't need to know my life. Hamuhitaji kujua maisha yangu Kindakindaki, what I do, ninavyoamka, ninavyolala, ninachokula, yani this is not your concern. Na mimi pia sijapenda niweke out there. Kwa hiyo Wema Sepetu atabaki kuwa Wema Sepetu, tuna Wema Sepetu ni mmoja tu, hata kuja kutokea mwingine. Asanteni sana. Thank you.
Hataki watu wachimbe maisha yake kindakindaki. Okay, nadhani hii ni interview personal, ni private exclusive ya mtu. Kwa waandishi wengine mnaweza mkaendelea na protocol. Namuona Chalia Arachuga amemfuata Madame.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia, maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Nak nak, hey baba, hip hop banjo, yeah.